Tutakukaribisha katika uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi, leo tukiangazia maudhui ya uongozi mbaya. Uongozi mbaya unajitokeza kwa njia tofauti katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Kwanza tunajuzwa kuwa siku chache kabla ya uchaguzi, Mtemi Lesulia anatoa taarifa inayokwenda kinyume na sheria za nchi kwamba kiti cha mgombea nafasi ya mtemi katika chama cha ushirika kifutiliwe mbali kwani hakina mgombea yeyote. Tunakumbuka kuwa haya yalitokea baada ya Lonare kupotea, na ni uongozi mbaya kwa sababu tunatarajia kuwa Mtemi Lesulia anafaa kufuata sheria za nchi kama mtemi wa nchi hiyo ya Matuo, lakini anachokifanya ni kinyume na sheria za nchi hiyo. Mtemi anawanyanyasa wapinzani wake. Kwa mfano, Lonare anatekwa nyara ili asichaguliwe kuwa mtemi. Serikali ya mtemi inaruhusu biashara ya ukahaba inayoendelezwa na Sihaba, hata baada ya kuhimizwa iwashughulikie wale wasichana waliokolewa kutokana na biashara ile, yeye na Sagilu hawashughuliki. Tuangalie hayo katika ukurasa wa 143. Pia tunaona kuwa Mtemi Lesulia anafadhili maovu. Kwa mfano, Mrima anapokea pesa kutoka kwa mtemi ili aharibu na kufunga njia zote za mwamba ili Sagilu ashinde kiti cha ubunge. Serikali ya Lesulia inakuwa na mwanasheria Mafamba anayetoa ushahidi wa uongo dhidi ya wakazi wa Matango. Hatimaye wanashindwa na kuona aibu. Pia tunajuzwa kuwa afisa mkuu wa ardhi anamwandikia Chifu Mshabaha barua ili aweze kuwafurusha wanamatango waliokita hema ifikapo siku ya kusajili wapiga kura. Uongozi wa mtemi unaendeleza unyakuzi wa mali ya umma. Kwa mfano, tunajuzwa kuwa mtemi anamwandikia afisa mkuu wa ardhi kuhalalisha kipande cha ardhi ya Matango kuwa mali ya Nanzia na Mbwashu. Na pia tunaona kuwa kutokana na hili la kutaka kunyakua mali ya umma ama huu uwanja, Waketwa wanafurushwa kutoka Matango na nyumba zao kuchomwa ama kuteketezwa. Na hapo pia hata baada ya wao kurudi na kuwezeka mahema katika zile sehemu zilizokuwa zao ama ile sehemu iliyokuwa yao ya Matango, bado afisa mkuu wa ardhi anamwandikia Chifu Mshabaha barua ili aweze kuwafurusha wanamatango waliokita hema ifikapo siku ya kusajili wapiga kura. Pia tunajuzwa kuwa uongozi wa mtemi ama tunaona kuwa uongozi wa mtemi unatumia vijana kutelekeza maovu. Kupitia kwa yale maelezo yanatokana na wale ambao walikuwa wamepiga kambi pale nje ya kanisa, tunajua kuwa vijana wane ndio waliotumika kuchoma makazi ya wakazi wa Matango kwa misingi ya kisiasa. Pia tunaona kuwa uchumi wa nchi unasambaratika kwa kasi kufuatia uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Kwa mfano, rasilimali ya nchi inavunjwa na watu wanaoshabikia wizi, na hawa watu baadhi yao ni marafiki wa karibu wa Mtemi Lesulia. Uongozi wa Lesulia pia unawabagua Waketwa na kuwaajiri Wakule pekee. Baada ya kusoma riwaya yetu tunaona kuwa katika ukurasa wa 17 Waketwa hawakuwa wanapata kazi hata kama wamehitimu kwa misingi ya kikabila. Kwa kuwa wao ni Waketwa hawakupata nafasi za kazi. Uongozi wa Mtemi Lesulia pia unawanyanyasa wapinzani wake. Tunaona kwa mfano magari ya Lonare yanashikwa bila hatia. Lonare pia anatekwa nyara na kupotea kwa kuwa alikuwa mpinzani wake Mtemi Lesulia. Uongozi wa Mtemi Lesulia pia unaendeleza ubeberu wa kiuchumi nchini huku nakisi ya bajeti ikipanda kila uchao. Pia uongozi wa Mtemi Lesulia unaruhusu uharibifu wa uchafuzi wa mazingira ama uharibifu wa mazingira. Tuangazie kwa mfano katika ukurasa wa 46 tunajuzwa kuwa matajiri wanachimba mawe huku wengine wakimiliki karakana za machimbo ya mawe. Miti pia tunaona kuwa imeweza kukatwa na mambo mengine ambayo yanaharibu mazingira. Sagilu kama mshauri mkuu wa Mtemi anatumia nafasi yake kuwanyanyasa mahasimu wake. Hajali masilahi ya wananchi. Pia tunaona kuwa anafanya mengi mabaya kama vile kuzuilia chakula kuingia nchini, kuuza maziwa mbaya ama maziwa ambayo ilidhaniwa ilikuwa na sumu na hivyo kuharibu watoto wa shule. Pia Sagilu anatumia nafasi yake kusafirisha bidhaa ghushi nchini. Tunajua kuwa Sagilu ameweza kupewa nafasi mbili za uongozi na Mtemi Lesulia kwa misingi ya urafiki wao, lakini anatumia nafasi hii yake kusafirisha bidhaa ghushi nchini, na zaidi ya hapo pia tunaona kuwa anasambaza maziwa iliyodhaniwa kuwa na sumu na hivyo ikahatarisha afya ya wanafunzi. Pia Mtemi anawapa marafiki zake kazi kwa msingi ya kiurafiki wao. Kwa mfano, Sagilu ama tunajuzwa kuwa Sagilu anakuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo kwa msingi wa urafiki wao. Pia tunajuzwa pia ndiye mshauri wa Mtemi. Hili ni kwa sababu yeye ni rafiki wa nani? Mtemi Lesulia. Pia tunaona kuwa Chifu Mshabaha anapokea mlungula ili aridhiane na serikali ya Mtemi kuinyakua ardhi ya Matango kufuatia misingi ya kisiasa. Haya tuyapate katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 91.